Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Chino ano. Naleka ono. Kakulelo.
Sasa abitomba takiochiwa itatizo
We kala munyumba tulia, Jacques, munyumba tulia.
UVM.
TMK for life.
Moko. Kuwa na heshima na ustaarabu, ficha makucha yako, kuwa na adabu, mafunzo ya mama ndo lako jawabu, tumia kama kinga, usiyadharau.
Wala ndoa sio jela, sio jela, unakwepa ukapela, ukapela. Wala ndoa sio jela, sio jela, unakwepa ukapela, ukapela. Wengine wanakosaga ndoa kwa tabia chafu. Binti tulia na mumeo, baridi barafu. Ai, umeolewa utarudi nyumbani kutembea.
Ayaya, umeolewa, umeolewa.
Ai, umeolewa utarudi nyumbani kutembea.
Ayaya, umeolewa, umeolewa.
Kwaheri baba na mama, kuonana majaliwa.
Ayaya, umeolewa, umeolewa.
Kwaheri ndugu zangu, kuonana majaliwa.
Ayaya, umeolewa, umeolewa.
Wameshikana mikono.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team.
Oh yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh.
We umenika kwa roho nafsi paka akili yangu. We dada umenibamba. Oh darling, halafu tumetoka gambali. Sio ni dalili za kukuumiza ukalia. Halafu darling, mwenzako nakupenda kweli. Tufike wawili, sitaki mwingine kwa safari.
Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umegonga, umenishika kichwa umenyonga.
Ila kelele lele, wana kelele lele, makelele lele, wana kelele lele. Oh, kelele maneno ya kando kando hawanaga mipango, yatakwisha baba. Yeah. Wale walinidhurumu nikawapa wakaiba, ukaifuta na sumu, ukaijenga na huba. Baba, baba niongeze, nipe vyote nikumbate, ama hapa nipe yote, wale wasinikamate. Yeah. Penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umenigonga. Ooh, penzi letu lime take over, nimekunywa nina hangover, umegeuka gari umenigonga, umenishika kichwa umenyonga.
Ila kelele wana kelele
Maneno ya kando kando hayanaga mipango, yatakwisha mama mama.
makelele wana kelele oh kelele
Yeah.
Maneno ya kando kando hawanaga mipango, yatakwisha baba.
wana kelele makelele wana kelele.
Maneno ya kando kando hayanaga mipango, yatakwisha mama mama. Yeah.
Mbinguni wa malaika, makerubi, maserafi wanaanguka mbele ya kiti chako cha utukufu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Mungu wa majeshi. Kwa hiyo heshima ni zako wewe Mungu. Watu wote ni lazima watulie mbele zako ili wakupe utukufu. Kwa hiyo tumekuja mbele zako kufungua kazi zote za mkutano huu leo. Wewe Mungu bariki. Bariki mambo mema yatakayotendeka katika mkutano huu, na yale ambayo yapende wewe Mungu uyazuie kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante kwa sababu utakuwa pamoja na kundi lote na utabariki kila kitu ambacho kinaendana na mapenzi yako. Kwa ajili ya jina la Yesu tunaomba. Amen.
Children double, double, oh. Your anointing double, double, oh. Somebody scream. Hallelujah. In the morning when I wake up, I will sing my praise unto you, my Lord. I will shout, I will dance to you. You have given me health forever, ever. Eh, mwari wangu akanakao. Eh, mwari wangu akanakao. Hallelujah. Eh, Olúwa mi dá o. Hey, hey, Olúwa mi dá o. Hey, hey, yenyami oh yeah oh, oh yeah oh, oh yeah, yenyami oh yeah oh. Everything go double double oh. Hey, everything go double double oh. Come on, promotion double double oh. Your money double double oh. Your anointing double double oh. Come on now. Your health go double double oh. Enter his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Oshe o Baba, Adupe Baba, Yenyami oh yeah, Yenyami oh yeah. You are worthy, Lord. Hey, you are worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy, Lord. Come on now, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. In the morning, in the evening, in good times and in bad times. Turn around, turn around, turn around, turn around. Clap your hands up, clap your hands up, clap your hands, clap your hands up, clap your hands up, clap your hands up, clap your hands up. Somebody screaming out. Take it as high as you can. Come on. Double, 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 double. Hey, my God is good, yo. Hallelujah. Hey, my God is good, yo. Come on now. Come on. Everything go double, double, oh. I say everything go double, double, oh. Your healing double, double, oh. Your deliverance double, double, oh. You're worthy, Lord. You are worthy, Lord. He's a worthy God. You are worthy, Lord. Yeah, yeah. Make a Holy Ghost crazy noise in the house. Come on, put your hands together. Hallelujah.
Na vigelegele kwa ajili yetu.
Woo.
Wow.
Tunawapenda sana. DJ anatupa ingine ngoma kabisa. Karibu sana DJ.
Yeye apataye mke,
God says, whoever got a wife, who found a wife,
na si kwamba Mungu alisahau mwanaume.
and it's not because God forgot a man.
Vile vile neno la Mungu linaweza likakwambie kwamba yeye apataye mume apata kitu chema vile vile.
The word of God could also tell you that whoever found a husband found a good things as well.
Leo tu kwa sherehe ya Maria,
Today we are celebrating Maria.
sihubiri kwa ajili ya Maria, nahubiri kwa ajili ya sisi wote.
And I'm not preaching for Maria, I'm preaching for all of us.
Na Mungu amesema kwamba apataye mke apata kitu chema,
And God says, whoever found or got a wife, get a good thing.
naye ajipatia kibali kwa Bwana.
And he gets go ahead from God.
Yeyote ambaye ametoka kwenye kambi anajua maana ya kibali.
Whoever came from the refugee camp knows what go ahead or a document that you have to get before you leave the camp.
Tumezoea kibali wakati tulipokuwa makambini.
When we all were in the camp, we knew what that paper meant.
Ukitaka kwenda Makere ni lazima uwe na kibali.
If you wanted to leave the camp, you had to go to an office to get that letter of permission to leave the camp.
Ukitoka Lugufu unataka kwenda Kigoma ni lazima uwe na kibali.
If you had to leave Lugufu to go to Kigoma, you had to have that permission to leave the camp.
Kibali ni ruhusa ya kufanya kitu chochote unachotaka.
And permission, when you get permission, is giving you that go ahead of doing things that you want to do.
Na hapa Mungu amesema yeye apataye mke ama mume amepata kibali kwa Bwana.
And here the Bible says, whoever gets or found a wife gets that permission from the God.
Neno hili ni semina karibu ya wiki yote mzima.
This single word can take us 1 week to go through a seminar.
Mungu amesema kibali gani ambacho mtu amepata mke ama amepata mume, amepata kitu chema na ajipatia kibali kwa Bwana.
What is that permission that God is talking about when He tells you that when you find a wife, you get that permission?
Wakati Mungu aliumba mwanaume na mwanamke,
When God created a man and woman,
Mungu aliwabariki.
God blessed them.
Na alipowabariki akasema, nendeni ulimwengu mkaijaze nchi.
And when He blessed them, He told them to go in the world and fill the world.
Neno hilo ni kibali kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuzaa.
That's a permission from God for us to give birth or procreation.
Wakati umepata mume ama mke kwa njia iliyo nzuri, umepata baraka kutoka kwa Mungu.
When you get a wife or a husband in a legal way or a good way, you get that permission from God.
Na kibali unachopata ni kukaa pamoja na mume wako.
And the permission you get is to stay or to be together with your husband.
Kibali umepata ni kukaa pamoja na mke wako.
And the permission you get is to be together with your wife.
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo,
That's why when you read the book of Genesis,
wakati Mungu alipomuumba Adamu na Eva,
when God created Eve and Adam,
Jambo. Let me take this opportunity to welcome my daughter for all the way from Tennessee to come and help me in case of Lemewari. Kuja mama. Amjambo tena.
I greet you all.
Huyu ni msichana wangu, ametoka Tennessee.
This is my daughter all the way from Tennessee.
Tunashukuru sana kwa wakati huu kuwa pamoja nanyi nyote.
And we thank God to be with you all tonight.
Na ni kitu cha muhimu sana kuwa na sherehe kama hii.
And it is very important to have this event, this kind of event.
Kwa lugha ya Kibembe tunasemaga ebemba ya kwanza ikiwe jwambuto.
In our mother tongue, we say, Ebemba ya kwanza yeke.
Asante sana. Kwa hiyo yule ambaye anafanya sherehe hii ndio mtoto wangu wa kwanza.
So the lady or our guest of honor tonight is my first girl.
Na namtakia Mungu ili wale wote ambao wako nyuma yao nao wafanye sherehe kama hii.
And I pray to God that for her siblings to follow the way that she did.
Na sitakosa pia kushukuru wote ambao wamefika hapa leo.
And also I want to thank everyone, each and every one of you is here tonight.
Sitakosa tena kushukuru wenzangu kutoka IRC.
And by the way, I'm going to thank my friends from IRC.
Pia sitakosa kushukuru wenzangu kutoka katika kanisa la Vineyard hapo.
Also, I want to thank my church members from the Church of Vivian.
Na tuna furaha, tuna furaha, tuna furaha kabisa.
And we are very happy, we are so happy.
Na Mungu atusaidie tujumuike pamoja na tumalize pamoja.
And may God bless you so we can all enjoy tonight.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Makofi kwa ajili ya mzazi na hotuba yake. Makofi jamani. Yeah, thank you so much. Kwa hiyo niwakaribishe tu watu wote kwa ujumla. Karibishe baba wa binti wetu, tumkaribishe binti wetu rasmi. Karibu sana Dameri kwa kutukusanyisha wote hapa. Karibu sana baba mzazi, karibu sana mchungaji wa kanisa pamoja na staff yake. Karibu sana kwa kiongozi wa Babondo mahali alipo.
Ntango mokili eboyaka te, ntango lola etatolaka ye. Ntango mokili efingaka te, ntango lola etombolaka. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai. Nzambe oyo abenga ngai, alapa ndai ya kotikanga te. Nalingi Yesu, bayeba kombo ya Nzambe na ngai. Nzambe oyo apona ngai, asalela uta bomwana na ngai. My Lord. J'ai envie de pousser de cris de joie, my God.
Justin Hall.
We are very happy to have met the Mwiwacha family and feel very blessed to have them as friends.
Tuna furaha sana kwa kukutana na familia ya ndugu Mwiwacha na tunajikuta kuwa wenye baraka sana.
Yeah, but Maria has become a dear friend in her Very happy for her.
Na Maria amekuwa rafiki yetu na tuna furaha sana kwa ajili yake.
We're so pleased for her, but we will miss her very much.
Tunafurahi sana kwa ajili yake, lakini tutamkosa au tutamisi sana.
And we feel it a privilege to be able to have met this new family.
Tunajisikia wenye baraka na neema kukutana na familia ya ndugu Mwiwacha pamoja na watoto wake wazuri na familia yote kwa jumla.
And welcome very much to the family.
Na karibu sana kwa hapa kanisani kwetu, tunatarajia mtakuwa na jioni iliyo njema. Asante sana.
Thank you so much.
My Lord. Si tu es dans la souffrance, chante ces cantiques. Si tu as des questions qui n'ont pas de réponse, chante ces cantiques. L'Éternel descend aujourd'hui. Il est Dieu.
Good evening.
Habari ya jioni.
Habari, that's one I know. I would have said that myself.
Hiyo najua, labda ningeisema mimi mwenyewe kusema habari.
Everyone from IRC already left. You know, us Americans, we come early, we leave early.
Na kila mmoja kutoka IRC amesharudia. Kama mnavyojua, Wamarekani tunafika mbele na tunarudi mbele.
But many of us were here to come and congratulate Maria and celebrate her new union.
Na wengi wetu tulikuwa hapa kuja kusherekea na kumpongeza Maria kwa muungano wake kwa kupata mume.
Our organization has been blessed by having her work for us and made so much better for her intelligence and her talent.
Na shirika letu lijisikia kuwa wenye baraka sana kwa Mary kuja kufanya kazi kwetu. Ametumikisha akili yake na maarifa yake kusaidia shirika.
I personally met Maria a few years ago now.
Mimi binafsi nilikutana na Maria miaka michache iliyopita sasa.
And I am so happy to see her embarking in this next part of her life.
Na nina furaha sana kumuona kwamba anachukua hatua ya kuendelea kwenye hatua nyingine katika maisha.
And I am grateful to the entire Mwiwacha family
Na mimi nafurahi sana na nashukuru sana kwa ajili ya familia ya Mwiwacha
for the welcome that they always gave me as their friend.
kwa ile kunikaribisha wanavyonikaribishaga kila wakati kama rafiki yao.
And thank you to everyone here tonight for their hospitality
Na wanafundisha kila mmoja wetu hapa kwa ajili ya ukaribisho wao.
and for interpreting things into English for me to understand.
Na kwa kutafsiri vitu kwa Kiingereza ili mimi niweze kuelewa.
We will miss you dearly, Maria.
Tutakumisi sana, utakukumbuka sana Maria.
Thank you, everybody.
Asante sana kila mmoja.
Thank you so much. Tunampigia makofi jamani.
Nalingi Yesu bayeba kombo ya Nzambe na ngai, Nzambe oyo abenga ngai alapa ndai ya kotika nga te.
Asante sana. Asante.
Ah, nalingi Yesu bayeba kombo ya Shilo na ngai, Nzambe oyo apona ngai asalela uta bomwana na ngai. My God. Ah, ntango akitaka na eklesia, ah, papa eh.
Msaidizi wa kufanana naye. Mimi Hamisi imani napata wangu, mimi Hamisi imani napata wangu, kwa maisha wa kufanana nami, kwa maisha wa kufanana nami, Bwana pewe sifa.
Ngonga. Ngonga. Azomemanga na nkembo. Ay, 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 ay. Atangisaki makila. Ah, mpo na ngai, ah, mpo na ngai. Nazomata neti mpongo. Sala maboko boye, ozomata, on y va, monte encore. Plus haut, plus haut, plus haut. Alongolaka soni ya bomoi na yo, ya bomoi na yo. Asalaka na ngonga. Ii, alongolaka soni ya bomoi na yo, soni ya libota na yo. Asalaka na ngonga. Eklezia etinda nzembo. Ya, ya, ye. Hey. Banguna bamemi ngambo. Ngambo. Bima na kati ya nkunda. Sors au nom de Jésus. J'ai une bonne nouvelle pour toi aujourd'hui. Yokango. Eh, eh. Lazaro aza kosekwa. Eh, eh, yeah, yeah, yeah. Alongolaka soni ya bomoi na yo. Asalaka na ngonga. Alongolaka soni ya bomwana na yo, soni ya maladi na yo. Asalaka na ngonga. Ei, atalaka motema, atalaka motema, asalaka na ngonga. Mpona yo, akitaka na nkembo, akitaka na nkembo, na kati na eklezia. Ei, apesaka mabota ya, apesaka mabota ya Nzambe na Ana. Mpona yo, ye akanisaka bana, akanisaka ngai, ye asalaka na ngonga. My Lord Jésus, hey! Hey, mayelu babeta ngonga. Hey, ngonga. Bima na kati ya nkunda. Nakanisi ekulusu. Eh, ça, c'est une bonne nouvelle pour toi, Yokango. C'est pour toi. Eh. Lazaro aza kosekwa. Lelo, aujourd'hui même, maintenant même. Lève les mains.
Bonjour. Comment ça va? Je vous envoie mes salutations dans le nom de Jésus. Comment ça va mes frères? Comment ça va mes amis? Je vous aime de tout mon cœur. Je vous aime de tout mon cœur. Saluez les frères et sœurs. Respectez les enfants de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu soit avec vous. Le Seigneur nous demande la communion fraternelle. Jésus nous demande l'amour du prochain. Ainsi arrêtons Chez mes frères et sœurs, n'oubliez pas la confession. N'ayez honte des personnes, car c'est Dieu qui vous pardonne. N'oubliez pas la prière, n'oubliez pas les jeûnes, n'oubliez pas l'intercession, n'oubliez pas de lire la Bible. C'est alors que vous allez vaincre les attaques du diable et Satan. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous.
Bonjour RDC, mokolo malamu mpona yo RDC, tongo etani mpona yo, gloire à l'Éternel. Oh Jésus.
Le Seigneur nous demande la communion fraternelle. Jésus nous demande l'amour du prochain. Ainsi arrêtons les querelles, car bientôt les rois des reviennent. Arrêtons les divisions pour accueillir Jésus-Christ dans les airs. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous.
Oh Nkolo. Yango wana na bomoi ya mutu nalobaka eza na biloko misato oyo okoki kobosana te, oyo ekoki komema yo ovivre mpe en paix na bato nyonso, ozala malamu na bato. Ya liboso ezali koloba bonjour. Ya mibale eza koloba pardon. Ya misato koyeba koloba merci. Bonjour ezokofongolela yo ba relation, ba porte ya kitoko. Pardon ezali kofongolela yo ba porte esika mbeba elingi kosalema, relation elingi kokatana, mpo na pardon efungwami lisusu. Merci ezali koencourager moto asaleli yo bolamu, lobilobi akoba susu kosalela yo. Kobosana biloko misato te. Alléluia. Bakiti yo na voiture ya bato, pesa merci.
Même si nous souffrons dans ce corps des péchés, même si nous manquons de quoi manger dans nos maisons, un jour nous vivrons dans le corps du paradis. Là-bas nous ne pleurons pas, là-bas c'est la joie parfaite. Quand nous serons au pied de Jésus, nous oublierons les souffrances. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu soit avec vous.
Hey! Mokolo mosusu nakutani na ndeko moko nayebi asalaki erreur, me nakorrigeaki ya ye na kombo na Yesu Kristo. Ndeko moko asambelaka bi frère, soki okei pesa ba frère ba alleluya na bango, natindeli ba alleluya, nalobi te, loba mbote, loba bonjour. Alleluya eza eloko mosusu soki otangi na Bible, eza différent na mbote, bonjour. Ntango ange akekutana na Marie, amonani te, alobi alleluya Marie, Dieu m'a envoyé chez toi. Un, un. Alobi salut Marie. Alléluia. Loba bonjour même nesika mosala, okomi na arrêt de bus, loba bonjour epa na baninga okuti wana. Bongisa mokolo na yo, pourquoi kanda kanda? Même yo chef, pesaka bonjour na bato na misala. Kozela te bango bapesa yo bonjour. Banda eza kitoko. Hey!
Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse.
Bino kuna na Europe baklisto nyonso, kuna na États-Unis baoyo nyonso bandimelaka Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi. Na Asie kuna tobosana bino te na kombo na Yesu Kristo, baklisto nyonso. Ebongo RDC, RDC yo mpenza soki Yesu te mbele mboka ezali te. Yika mpiko, kozala découragé te, Nzambe akosala mpo na mboka na biso. Alleluia. Ebongo bino ba autorité nyonso ya RDC. Alleluia. Oh Nkolo, Bongo libota ya Monamlu l'Éternel. Ah. Bongo baoyo nyonso, bino nyonso bosutenaka ngai na mabondeli mpo na mosala oyo. Baoyo nyonso bakaniselaka ngai kosoutenir na mosala oyo, apambola bino. Bongo bino baoyo boyambi ngai na ndako na bino na nzela na kasete. Aleluya, azala na bino. Bino mpe bakongole kuna na étranger, bopesanaka mbote so bokutani. Ezala basali na Nzambe, bopesanaka mbote, koyinana te. Kuna baklisto mpe ya Royaume Uni, Nzambe apambola bino. Aleluya. Elonga na biso ezali, ezali, ezali. Oh, Nkolo.
Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse.
Ebongo Église Corps du Christ ya RDC. Aleluya, aleluya. Nzambe apambola bino basali na Nzambe nyonso.
Yeah. He has given me victory. Oh, the God has given me victory. He has given me victory. Oh. All the days of my life I praise you. Everything that I have now you gave to me, Baba. Lord, I say for your love I'm grateful. Yes, you love me plenty, you came to die for me. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am that I am. Ooh, oh, I search around, there's no one else like you. Lion of Judah, you're the man, the man, the man.
God has given me
He has given me victory.
He has given me victory.
God has given me victory.
God has given me victory.
He has given me victory.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 Come and see what the Lord has done for me. He has taken away my sorrows and now I'm free. I got me hallelujah, bro. I got my hallelujah, power. Because of Jesus, every day now shakara do. Double, double, heavenly blessing, now him I dey receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always to follow me. Yeah. He has given me victory.
He has given me victory.
God has given me victory.
God has given me victory.
He has given me victory.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praises now. If Jesus has given you victory, come let's dance, let's give him praises now. Because of Jesus, every day now shakara do. Double, double, heavenly blessings, now him I dey receive. Ah, yeah. God, your grace and mercy is always to follow. Yeah,
God has given me
He has given me victory. Oh, my God has given me victory. Oh, He has given me victory.
He has given me victory.
Hallelujah. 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 Because of Jesus, every day now shakara do. Double, double, heavenly blessings that him I dey receive. Ah, yeah.
Your grace and mercy always they follow me.
Asante sana dada zetu, karibu tena. Karibu sana. Kwa dakika mbili tu, kwa dakika mbili tunataka tumkaribishe kiongozi wa vijana, alikuwa hayupo, ila samahani kwa sababu amefika nyuma kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo yuko nazo za vijana, kutengeneza tengeneza mambo ya vijana, kwa sababu tukimaliza hii sombe kuna nyingine mwezi wa 4 tu hapo sasa anakuwa yuko busy sana kutengeneza.
Abenu ibocho. Ibocho longe. Kwa majina naitwa Achi Tobonge Hamisi na mie ndo Vice President wa vijana, lakini kwa sababu president wangu hayuko hapa leo, mimi ndo nasimama kwa nafasi yake. Ndachukua muda kwa hizi dakika mbili, tulikuwa penda tu kwamba tumshukuru dada yetu Mari. La kwanza ni shekeneo noni moneo. Kwa mama ine tulikuwa taka tu kwamba tukushukuru kwa jitihada zako zote ulijitahidi kutufanyia kama vijana wenzetu. Ulitunga sana mkono kwa mambo machache hapa na kule, na tunashukuru kwa hiyo kama vijana, na pia tunataka tukutakie la heri kule unakoenda, uweze kuishi maisha mema na Yehova akutangulie. Na hiyo tu ndio nitaka kusema kwa niaba ya vijana. Asante.
Ya, huyu alikuwa president wa vijana. Tumpigie makofi jamani. Tumpigie makofi, makofi, makofi. Ya, asante sana kiongozi wa vijana kwa maneno yako mazuri sana. Tunataka tupate ngoma ya kumkaribisha Da Mary kwenye uwanja hapa, halafu tutaingia na wimbo wa kwanza wa mama ni mama, halafu mama atakuwa yuko anajiandaa kwa ajili ya zawadi. Baada ya mama wa baba, baada ya wababa vijana, baada ya vijana wazee, baada ya wazee watoto. Baada ya mama nafikiri itakuwa kanisa. Samahani watu wa kanisa, msinikasirikie. Ndio hivyo tena, vitesi imekuwa vingi, kwa hiyo nafikiri baada ya mama na familia tutaingia kwa kanisa. DJ.
Imeandikwa, waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kuongezeka. Imeandikwa, waheshimu baba na mama. Vijana wengi wanamheshimu baba peke yake, kwa kuwa mama ni mpole, wengi wanamdharau. Unatenda dhambi ukimdharau mama yako, ni mama huyo. Oh mama, mama, oh mama, mama, ni mama yako, usimkingie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi elimu, ni mama huyo. Ni mama yako, usimkingie ngumi. Ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi unene, ni mama huyo. Oh mama gaganga, Ngumi ni mama yako huyo, usimtukane. Ni mama yako, usimnyoshe kidole. Mama ni mama, hata kama unamzidi elimu, ni mama huyo. Oh mama ganganga, mama. Mama, mama, mama. Mama we, uwezo wa kukulipa sina. Oh mama yangu, kwa taabu ulininyonyesha. Haleluya. Namwomba Mungu akupe baraka mama. Oh mama, mama. Oh mama, mama. Mama, mama, mama. Mama yangu, uwezo wa kukulipa sina. Mama we, kwa taabu ulininyonyesha. Namwomba Mungu, namwomba Mungu akupe baraka mama. Oh mama, mama. Mama yangu, mama we, mama. Unapata wapi ujasiri wa kumtukana mama? Unapata wapi ujasiri wa kumkunja? Unapata wapi ujasiri wa kumpiga mama yako? Unapata wapi ujasiri kama sio pepo? Ni pepo hilo. Uponywe kwa jina la Yesu. Mama, mama, mama. Mama yangu wewe, uwezo wa kukulipa sina. Mama we, mama yangu wewe, kwa tabu sana
Namwomba Mungu akupe baraka
mama.
Oh mama,
mama,
oh mama,
mama, mama, mama yangu.
Mama, mama, mama.
Mama wewe, mama yangu wewe, Hey, mama,
uwezo wa sina. kwa taabu ulininyonyesha.
Mama,
namwomba Mungu akupe baraka mama.
Barikiwe sana mama,
oh mama, oh mama
yangu kukuripa siwezi. Mungu alimuamini mama yako huyo, akakuweka tumboni wewe miezi 9. Mama yako alikuwa mwaminifu kwa Mungu, akakutunza tumboni wewe miezi 9. Mungu alimuamini mama yako huyo, akakuweka tumboni wewe miezi 9. Mama yako alikuwa mwaminifu kwa Mungu, akakutunza tumboni wewe miezi 9. Kumbuka baba yako naye analo tumbo. Jiulize kwa nini hukuwekwa kwa baba yako. Mheshimu mama. Oh mama, mama. Oh mama, mama. Mama, oh mama. Mama, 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 mama we, mama, oh mama, mama we, mama, hey, hey, mama, eh. Mama, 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 mama we, mama yangu Kukulipa siwezi
uwezo wa kukulipa sina. mama, ulininyonyesha
kwa tabu sana mama,
Namwomba Mungu akupe baraka
mama, haleluya we mama yangu,
oh mama,
mama we, mama yangu Mama,
uwezo wa kukulipa sina. kwa taabu ulininyonyesha.
Kwa tabu sana.
Mama, haleluya.
Mama, oh mama,
We mama yangu,
oh mama, mama,
mama we, mama yangu, mama, mama,
uwezo wa kukulipa sina, kwa taabu ulininyonyesha, namuomba Mungu akupe baraka.
kwa tabu sana mama,
Sampa. Laurent Lorenzo. Peluso. Papa mobimba ye. Papa mobimba. Papa mobimba ye. Papa mobimba. Papa mobimba ye. Ah. Akokaka te, alobaka te, alobaka te. Keta ye. Alobaka te, akokaka te, alobaka te. Sukuma. Akokaka te, alobaka te, alobaka te. Ningisa. Alobaka te, akokaka te, akokaka te. Keta ye. Papa mobimba ye. Papa mobimba. Papa mobimba ye. Limousine. Limo. Ah. Volcan. Zekete.
Tuna zawadi kafu kafu hapa. Njoo. Usione aibu hata kidogo. Nafikiri mulibarikiwa na Mungu, na hizo baraka ukiona aibu itakuwa aibu ya milele kwako. Hata mngekalia hapa chini tu sawa. Mumwachie au anacheza huko hapo. Hamtaenea huko, mtakuwa kidogo. Mtaenea? Okay, kama mtaenea sawa. Tuna zawadi karibu 4. Zawadi ya kwanza mliona ilikuwa neno la Mungu, na zawadi ya pili itakuwa wimbo, zawadi ya tatu itakuwa begi, na zawadi ya nne itakuwa envelope. Tuanze na wimbo. Tutaimba wimbo kwa kinywa bila hiyo miziki yenu, lakini miziki wale wapiga miziki wetu watatusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda sema amen. Tusimuache nyuma Mungu wetu kwa ajili ya sherehe zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwacha nyuma, jua unasahau kitu kimoja. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tutaimba wimbo wa namba 307 Wokovu. Amen. Waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na tabu za kidunia Bwana amewaondolea zote, wanamwimbia Yesu mwana kondoo Bwana wa milele.
Imepita sasa, tunaalika akina mama afungue hiyo begi kwa ajili ya binti wetu ambaye anatuacha Boise, lakini najua kiimani tutakuwa naye mpaka hapo tutakapofika mbinguni. Huu ni mzigo wa mavazi ambayo kanisa limeandaa kwa ajili ya binti wetu. Tayari mumeyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni zawadi ingine ambayo tumemsaidia binti wetu, na zawadi ya mwisho tutakwenda kuita msaidizi wa mpastori kupana envelope ambayo imeandaliwa kwa ajili ya binti wetu, na hiyo itakuwa ni nguvu ya yeye kuanza familia yake. Kwa sababu ina nguvu ndani. Ina nguvu ndani, nguvu inaweza ikamsaidie kuanza hata akaunti yake na kuendeleza maisha yake. Humu ndani ya hii bahasha kuko envelope karibu tatu. Envelope moja imekuja kwa vijana wenzake ambao alikuwa anaimba nao, na hiyo ina nguvu vile vile. Ya pili ni envelope ambayo imekuja kwa kina mama ambao walikuwa kanisani pamoja na mtoto wao na wameona hawaweze kumwacha kwenda bure. Na sasa hivi envelope ya nne nayo imefika. Ya tatu ni envelope ya wababa na ya nne imeingia sasa. Hiyo si chini ya kiwango kizuri cha kuanza account. Mungu atambariki kwa hicho. Mchungaji, nenda ukampe binti wetu hiyo envelope ili imusindikize nyumbani kwake. Asante sana na Mungu awabariki wote.
Haleluya. Semeni amen.
Yami Studio, BK Bukoba. Aha. Na Steve M, Steve M Production. Ni best naso Spa wa Masuspend. Wanasema kwenye dunia ukiwa na pesa shujaa. Wanasema kwenye dunia ukiwa na pesa utang'aa. Unaweza fanya lolote ukatukana yoyote na watu wakasema sawa. Unaweza fanya chochote na ukampiga yoyote na bado akasema sawa. Ya Rabbi tustai, wake za watu wanasaliti ndoa kwa sababu ya pesa. Ya Rabbi tustai, ona maskini wanakosa haki kwa sababu ya pesa. Misikitini, kanisani wanaiuza dini kwa sababu yako pesa. Ya zaidi hata nilompenda naye amenisaliti, amesema kachoshwa na shida na hivi karibuni anaolewa. Oh, mpenzi maua, oh, sina changu naumia. Oh, pesa, pesa sabuni ya roho. Pesa, pesa sabuni ya roho. Oh, pesa, pesa sabuni ya roho. Pesa, pesa sabuni ya roho. Pesa, pesa sabuni ya roho. Namuona babu mzee anatumikishwa kazi na kijana mdogo. Namuona bibi mzee anabebeshwa mizigo na vijana wadogo. Naziona nchi zinapigana, watu wanarogana kwa sababu ya pesa. Namuona mama anatukanwa tena na katoto kadogo kwa sababu ya pesa. Mtaani kwetu kuna wazee wameoa vibinti vidogo kwa sababu ya pesa. Binti dogo anazaa, hakuna anayekataa, kila kona za mitaa machoko.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.